Mama, umeeleza mume wako aligongwa gari, si ndio? Aligongwa na trafiki.
Huyu alikuwa amelewa, ilikuwa saa usiku.
Haya. Aligongewa wapi? Sogea tu hapa mama. Aligongewa wapi?
Aligongea Mongolo
Alafu akafariki.
akawa amefariki. Baada ya kutoka msibani, mimi nikaenda kuomba msaada kwa jinsi nitakavyowasaidia watoto, nikaanzia kwa mkuu wa wilaya kwa sababu askari walikuwa wamekataa kumsafirisha.
Haya, mkuu wa wilaya, unaifahamu hii issue? Hebu nieleze. Jamani, ninawachelewesha eh? Ninawachelewesha naona. Nimezuia watu magari kule, sio vizuri. Haya, mkuu wa wilaya, unaifahamu hiyo issue?
Mheshimiwa Rais, naifahamu issue na huyu mama alipopata hili tatizo alikuja ofisini kwangu na mimi nilisimamia taratibu zilizohusu kusafirisha mwili wa marehemu kupeleka Bukoba, na baada ya hapo nilikuja mama huyu akanieleza juu ya maslahi yake, na mimi nikaandika barua kwa OCD na nikamtaka wakae na uongozi wa polisi wahakikishe kwamba wanajadili juu ya swala la huyu mama, na wakati huo huo nikaendelea.
Ndio. Haya, OCD unaifahamu hiyo issue? Huyo traffic aliyegonga yuko wapi? Unaifahamu? Umekuja juzi tu.
Naifahamu mkuu hii kesi.
Ndio, ehe.
Huyu mama ni kweli mume wake aligongwa na kesi ilipelekwa mahakamani, lakini kitaratibu lazima taratibu za insurance ndo zinamlipa.
Huyo traffic yuko wapi kwanza aliyegonga akiwa amelewa? Haya, sasa RPC yuko wapi?
Alishatolewa utrafiki. Alishatolewa utrafiki.
Akaenda wapi?
Yuko hapa hapa Kahama.
Basi msimamishe kwanza kazi ya upolisi. Umenielewa? Ninatoa instruction asimamishwe kazi. Umenielewa?
Nimekuelewa afande.
Halafu mumpeleke kwenye mahakama ya polisi. PGO ndiyo inavyozungumza hivyo. Hawezi akagonga, akaamelewa, halafu ninyi hamjamfungulia mashtaka. Jeshi la polisi. Mnatakiwa mumpeleke mahakama ya kijeshi ya polisi kulingana na PGO kwamba amegonga, amehatarisha mtu, amemgonga, amekufa. Na matrafiki ndio wanatakiwa kulinda usalama wa watu hao. Kwa hiyo hilo ulisimamie. Umenielewa?
Sawa.
Huyo trafiki alikuwa na cheo gani?
Ni koplo afande.
Basi asimame kazi kuanzia leo. Na mjulishe IGP kwamba kuanzia leo asimame kazi, mumpeleke kwenye mahakama ya kijeshi kulingana na PGO, akajibu hoja zake wakati mnafuatilia kesi ya huyu mama. Mmenielewa? Sawa RPC?
Nimekuelewa afande. Sawa afande.
Haya, we mama, hebu nisaidie hata 500,000 nimpe huyu mama. Mchange wasaidizi wangu, kama hamna mchange mpaka ifike 500,000. Nitakwenda kuwarudishia. Njoo mama hapa, njoo. Mzirankende nyegira waitu. Unaitwa nani mama? Haya, chukua hii mama shilingi 500,000 ikusaidie utunze hawa watoto. Umenielewa? Swala lako tutalifuatilia ili haki yako itendeke. Lakini pia endelea kumtanguliza Mungu. Sali kwa ibada yako, kwa imani yako. Mungu ni mwema siku zote, atakusaidia. Hicho ndicho ninakuomba tu. Pole, vumilia, ndiyo maisha. Na kuongeza na nyingine hizi zilikuwa zimebaki mfukoni. Mungu akubariki, mwache tu. Mungu akusimamie, atakutunza. Swala lako ili tutalifuatilia mpaka mwisho. Msaidizi wangu wa sheria umeshachukua nani? Namba yake na jina. Tena Mzirankende mwenzako. Huyu wewe si Mhaya. Utakuwa unazungumza na huyo msaidizi wangu kwa lugha ya Kihaya. Mbwenu, waitu, wagiramayo, ubwato bufamagoba. Lakini pole kwa msiba wa mume wako, tutalisimamia na Mungu yupo. Washobokerwa mama. Haya, asante.
Kuna wengine wanataka kumchangia hapa. Njoo, njoo mama, njoo wakuchangie mama. Mungu yupo siku zote. Mheshimiwa Naibu Waziri anamchangia, unatoa shilingi ngapi? 200,000. Chukua mama hapo. Mheshimiwa mbunge unatoa ngapi?
100,000.
100,000. Chukua hapo mama. Nani mwingine anamchangia? Maige, njoo changia hapa. Wewe hela utaraka jakasho wewe. Shilingi ngapi hiyo?
100,000 Mheshimiwa Rais.
Haya. Sasa una akaunti mama? Utakwenda kufungua. Nani hapa? RPC. Msaidie huyu mama akafungue akaunti na mumulinde asije akaumizwa, kwa sababu yule traffic amesimamishwa kazi, asije akalipiza kisasi mpaka haki itakapopelekwa. Na ninyi mkasimamie kupitia mahakama ya polisi, kupitia PGO, kwa sababu yeye ni muuaji kama wauaji wengine. Raia wakiua wanakaa miaka 7. Leo huyu anaua anakaa anatembea humu na alikuwa amelewa. Ninafahamu traffic cases ziko very light, lakini angalau kwenye sheria zenu za polisi kupitia PGO ifanye kazi. Ninawapenda polisi, wanafanya kazi nzuri, lakini wapo wachache wanaharibu jina la polisi. Na ndio maana hata RPC wa hapa Shinyanga na RCO nimewasimamisha kazi. Kahama oye! Polisi ninawapenda sana, wanafanya kazi nzuri sana, lakini wapo wachache wanaharibu sifa nzuri. Mumsaidie huyo mama. Mama anatembea na watoto maskini, mume wake amefariki, yule koplo wala hajali mahitaji ya huyo mama, wala hayajui kwamba alikuwa anahitaji nini, marehemu alikuwa anampa nini. Haya bana, ndugu zangu Kahama, asanteni, Mungu awabariki sana. Kahama oye! Kahama safi! Asanteni sana, Mungu awabariki jamani, asanteni, nawapenda sana.
Ya basi bombadia, usafiri unasinzia, acheni.